Kujisalimisha, maana kila tendo, kila wazo, hata ovu alilowaza baba au mama litapatilizwa. Leo umekaa, tumekaa, tunajua wazazi wanatukana. Wazazi wanatukana. Wanaongea maneno yasiyofaa, ni watu wajeuri. Wakati huku unasikia maandiko sema dhambi ya mama isifutwe na uovu wa babu kumbukwe, na hata hivyo unaabudu Mungu usiyemjua. Unakuja, nimekuja, nimekuja Mungu, nimekuja tena, unanijua. Anakujuaje huku dhambi ya mama haijafutwa? Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tunajijua, tunajijua. Uongo mdogo sana sana ambao uliwahi kufanyika siku za nyuma, huo ndio bila kuwa na ufahamu na maarifa ya kuondokea, ndio umekuwa kitanzi kinachoendelea kukaza shingo, kubanwa siku zote. Siku moja itafikia sehemu usipumue tena. Ndio hapo unakuja kushangaa mtu amebasti. Kubasti huko analipuka. Unaanza kuona unastukia, unashangaa, nataka kunena kwa lugha, amebasti, yani amepasuka. Yani anaporomoka maneno, anabubujika, yani hana kikomo. Niache, hujanileta hapa, we sio Mungu, usinitishe, nakwambia hivi tutaonana, wabaya usinifatefate, kwanza hujaniumba, kwanza hujui nakotoka. Yani hapo amepasuka. Alikuwa anaabudu Mungu asiyemjua. Unasikia haya mambo? Hii ni ruhusa Daudi alipewa kwa sababu ya gharama aliyolipa. Mpendwa, kuruhusiwa na Mungu, yani kutoa maneno kama haya. Huyu mtu huyu sio wa kuchezea.
Ni kweli.
Ala, huyu sio wa kuchezea. Alivyokuwa level aliyokuwa anatembea nayo Daudi sio ya kuchezea. Na Daudi alikuwa anajua, maana maandiko anasema katika Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 36, baada ya Daudi kulitumikia shauri la Bwana kwa kizazi chake alilala. Shauri la Bwana Daudi akatimiza kwa kizazi chake akalala. Na ndio maana anasema sitakufa la, bali nitaishi.
Amina.
Ili, haleluya, ili nifanye, ili nisimlie, ili nitoe shuhuda, niwashuhudie watu matendo makuu ya Bwana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na jambo la kufanya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema they that they know their God or know their God, they do exploits. They shall do exploits. Wale wamjuao Mungu wao katika wakati wa mwisho watatenda makuu. Watatenda makuu wale wamjuao Mungu wao. Sio ishu ya kuja kanisani kufagia kanisa na kukusanya tenzi na kuweka huku na kugawa. Hiyo kila mtu ana. Samueli alifanya, lakini alikuwa hamjui Mungu bado, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mfano mzuri wa kufanya kazi ya Mungu na mwingine kumjua Mungu wa hiyo kazi ni hawa maumbu wawili wa Lazaro, huyu Martha pamoja na Mariamu. Martha alifanya kazi ya Mungu, alimfanyia Mungu kazi Martha kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya maandalizi kwa ajili ya chakula cha mwili. Alikuwa jikoni. Lakini unaona, kwa sababu hakumjua Mungu wa kazi hiyo, alikuwa na mafadhaiko na mahangaiko na kulalamika ya kwamba Bwana, ninakuomba umwambie Mwambie dada yangu, naona ameketi hapo, mimi nahangaika peke yangu, yeye ameniacha. La, yeye mwenzake Mariamu alitaka amjue kwanza Mungu wa kazi.
Amina.
Aliketi miguuni. Na ukitaka kujua habari za Mungu, keti miguuni. Paulo aliketi miguuni pa Gamalieli kwanza, kwa kuanzia anashuhudia, akafundisha habari ya Torati na sheria vizuri. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi Paulo kurudi kuambia habari ya Sauli aliyefundishwa, aliyeketi miguuni pa Gamalieli, ambao nao walifundishwa namna hiyo. Haleluya. Ili Yoshua amfae Mungu, ilikuwa ni lazima aketi miguuni pa Musa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Martha akachagua kutumika kama Samueli alikuwa akitumika kwa habari za jikoni na kusafisha nyumba, kwamba Bwana atakapoingia mkate uko tayari, labda supu, labda chai au tangawizi, aketi mahali pazuri. Lakini mwenzake alikuwa amechoshwa na mambo ya dunia. Mariamu aliketi miguuni pa Yesu. Tena si kuketi, maandiko anasema alikuwa akimsikiliza. Yuko mtu anaweza akaketi kinyenyekevu, unaona, lakini hasikilizi. Yeye anatembea na sauti nyingine. Mariamu alikuwa akimsikiliza. Ndiposa Martha akaona ya kuwa amelemewa na kazi, mafadhaiko na mahangaiko. Leo huko na mafadhaiko na mahangaiko ya Martha, umeketi umelemewa usingizi na uchovu kanisani. Martha mwingine anayetumika mbele za Mungu, lakini hata hivyo hamjui Mungu. Na ndio maana mwisho wa utumishi wa Martha ilikuwa ni kunung'unika, kulalamika na kudai msaada. Suri uliona kwamba unaweza. Mariamu hata hakujibu. Unajua Mariamu hata hakujitetea. Mariamu alikaa kimya. Maandiko anasema, maandiko hayatuambii kwamba Mariamu akasema kwamba dada yangu sasa uache kwanza mimi nisikilize alafu nitakuja baadaye, au fanye utakapoishia na mimi baadaye. Mariamu alikuwa kimya. Akasemewa na Bwana mwenyewe kwamba Martha, nakuona unahangaika na utumishi mwingi na shughuli nyingi, haleluya, za nyumbani, lakini Mariamu amechagua fungu lililo jema.
Amina.
Mariamu amechagua fungu lililo jema. Tena Bwana anasema neno la kushangaza ambalo yeye hataondolewa kwalo. Yeye hataondolewa, sio kwamba litaondolewa. Yeye hataondolewa kwa hilo.
Amen.
Unamtumikia nani? Kwani umesikia nini? Unatembea na sauti ipi? Tuna sauti ipi wapendwa? Siku kwa siku. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Sara, sikiliza vizuri. Moja na wote sikiliza vizuri. Tumeambiwa kwamba dhambi ya mama isifutwe. Dhambi ya uovu wa baba ukumbukwe. Na kizazi kifutwe, yani na uzao wake watoto wafutwe kizazi cha pili. Usimamizi wao ugawiwe watu wengine. Unaweza ukaona watoto wake wasiwe na vyakula, na mjana akibaki mama ya asiwe na wakumuoa. Hawa yanaishi leo. Neno la Mungu si la milele, linaishi leo. Kuna hatari. Ndio maana Paulo akatuambia, au hebu upite ndugu nisaidie hapo. Ndio maana nabii Yeremia akatuambia, Yeremia mlango wa 9 unapofungua Yeremia wapendwa, mlango wa 9, tunahitaji kujua Mungu tunayemtumikia, uhusiano tulionao wa kibinafsi na Mungu, personal encounter with God.
Kwamba tumekutana naye na kuketi naye na kushiriki au kushirikiana naye, tumezungumza naye, amejifunua. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23. Sikia,
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
Sikiliza mpendwa, sikiliza vizuri. Wewe unaweza ukaweka sasa kitu kingine fulani ulichonacho, kwamba usijisifu kwa ajili ya hicho kitu ulichonacho mwenyewe. Mwenye hekima, endelea.
Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
Jamani, hata tajiri unaambiwa asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
Sikiliza sasa sifa ya Bwana inapotokea. Bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua,
na kunijua.
ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi.
Haleluya. Unasikia, anayemjua Mungu kwamba yeye ni Bwana atendaye nini? Wema, hukumu na haki katika nchi. Huyo ndiye inatakiwa iwe shauku yako, msukumo wako, your heart motive, yani msukumo wa moyo wako, yani ung'ang'ane huyo, kwa sababu yeye ndiye atendaye wema,
Amina.
hukumu na haki katika nchi.
Na haki. Amina.
Hukumu ya Mungu ni nini? Tunasikia hukumu ya Mungu, haleluya,
Amina.
ni utekelezwaji wa haki kisheria. Haleluya, haleluya, haleluya,
Amina. Amina.
Amina.
ambayo Mungu aidha anatekeleza adhabu, yani anakupa adhabu au anakupa thawabu kulingana na vile ambavyo wewe unastahili kupewa. Hiyo ni hukumu.
Amina.
Haki ya Mungu maana yake kwamba Mungu ni mwadilifu, mwadilifu, mtakatifu, asiyekuwa na upendeleo.
Amina.
Yeye huyo ndo tunayetakiwa kumjua. Ya kuwa tukitokea tuna shida, tumepigwa, yeye hana upendeleo. Turudi pale tulikosea. Ndio maana ya kujua haki ya Mungu. Na huku unasikia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Huyo asiyetaka upendeleo kwa Mungu kwanza, kwamba Mungu ampendelee, yeye atakagua maisha. Mungu, nimeishi au unanipiga kweli, lakini nihurumie. Nimekubali kweli, nimekosea. Watu wanaokiri, wanaoziungama dhambi zao, wanaoziungama dhambi na kuzitubia, walioungamwa na Mungu, Mungu akawakubali akawaridhia, na wao, haleluya, wamemridhia Mungu mioyoni mwao.
Amina.
Amina.
Si ndio ilivyo wapendwa? Hebu fungua Luka hapo tuone mlango wa pili. Wakati malaika anatoa habari kwa wachungaji, Luka mlango wa pili mstari huo, hebu jaribu wa 15 haraka haraka. Jaribu hapo haraka haraka ili tukaombe. Naona muda una nani, unasonga. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Salome, sio wakati.